Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana bondia Twaha Kiduku, namzungumzia Twaha Kasim Lubaha, ameweza kuzua gumzo kidogo mtandaoni na kutoa kibwagizo cha vichekesho baada ya kujirekodi video fupi akiwa anazungumza maneno ya kiromantic kuonesha kwamba anatuma ujumbe kwa mpenzi wake, na kubwa zaidi ambalo amerekodi kupitia hiyo video fupi, ameonekana ni mtu ambaye kama yuko kwenye movie anaigiza na ameingiza sauti akiwa anazungumza na mpenzi wake kumwambia maneno ya kumfariji, na kubwa zaidi anamwambia kwamba anampenda na hata akitoka nje wanawake wengine anaona kama wanaume. Lakini akaenda mbali zaidi akasema kwamba sio tu wanaume bali anaona kama wanaume waliozeeka, yani vibabu ambavyo vimechoka. Baada ya hapo pia Twaha Kiduku akaongeza ujumbe kwa mpenzi wake kupitia hiyo video. Anaonekana kama ni mtu wa tamthilia, ameweka na kwa umbali biti ikionyesha msisitizo kwamba kama anaigiza vile. Baada ya kumwambia hayo maneno akaongeza tena akamwambia licha ya kuona kama vibabu vilivyochoka, akawa ametoa msisitizo kwamba hatamwacha mpaka siku ya mwisho, na siku ya mwisho endapo mpenzi wake huyo atatangulia mbele za haki, yeye yuko radhi awe wa kwanza kufikiwa chini. Baada ya hapo ndio mwili wa mke wake huyo ufuate pale juu. Manake sasa tafsiri yake ni kwamba mpenzi wake akifa, manake watakufa wote na watazikwa wote. Lakini baada ya hapo watu wakawa wameingia emotion. Hata mimi pia nikawa nimeguswa, alikuwa amezungumza maneno haya. Hii sauti aliingiza katika hali ya userious kidogo, ikiwa sauti nzuri ya kubembeleza, huku akiwa amejiswitch na kuweka sauti nzuri ya kubembeleza. Baada ya hapo Twaha Kiduku akawa amefunga ujumbe wake kwa kuonyesha uwezo kwenye mambo ya comedy. Akawa amefunga huku akicheka, akamwambia mpenzi wake kwamba utazikwa peke yako. Tusiongee mengi sana, huyu hapa Twaha Kiduku kupitia hiki ambacho amekiigiza.
Mke wangu, nakupenda sana. Yaani katika dunia hii mwanamke nakuona peke yako. Yaani hata nitembee hapo huko barabarani wapi, nakutana na wanawake tofauti tofauti, lakini nawaona kama wanaume. Tena wanaume wenyewe walikuwa mababu wale vibao vilivyochoka kabisa vinawatembelea mgongojo. Nakuahidi jinsi ninavyokupenda, siku ukifa kwanza nitangulie mimi chini, alafu ufuate juu. Ovyo, kasema nani? Wewe tena tutakuzika tu mbwa wewe. Mke wangu, nakupenda sana. Yaani katika dunia hii mwanamke nakuona peke yako. Yaani hata nitembee hapo huko barabarani wapi, nakutana na wanawake tofauti tofauti, lakini nawaona kama wanaume. Tena wanaume wenyewe walikuwa mababu wale vibao vilivyochoka kabisa vinawatembelea mgongojo. Nakuahidi jinsi ninavyokupenda, siku ukifa kwanza nitangulie mimi chini, alafu ufuate juu. Ovyo, kasema nani? Wewe tena tutakuzika tu mbwa wewe.
Yes, umekionaje na umeonaje uwezo wa Twaha Kiduku kupitia hii video fupi ambayo ameweza kuiachia? Lakini Twaha Kiduku ni moja kati ya mabondia ambao wana talent nyingi sana. Tumeweza kushuhudia talent zake mbalimbali. Mimi binafsi nimeweza kuyafahamu maisha yake kwa kumfuatilia. Awali kabla ya kuanza masumbwi nimeweza kushuhudia yeye mwenyewe akikiri kwamba alikuwa anafanya sanaa ya ngoma na kucheza, lakini pia ni mtu ambaye ameigiza. Mbali na hapo kwenye mziki pia yumo, na kuna nyimbo kadhaa ambazo ameimba, lakini pia kuna nyimbo kadhaa ambazo ameweza kushiriki. Twaha Kiduku ameonyesha talent yake na amefanya vizuri maeneo yote, na hii pia kwenye kuingiza sauti, kuigiza katika hali ya tamthilia ambazo huwa tunaziona, anaonyesha ana uwezo katika maeneo mawili, moja kuigiza moja kwa moja, lakini cha pili kwenye hii clip anaonyesha ni mtu ambaye anaweza akawa anafanya narration, yani ana uwezo wa kuingiza sauti kwenye movie mbalimbali akiwa kama mtafsiri. Yuko vizuri, sauti iko vizuri na anaonyesha uwezo mkubwa sana kwenye sanaa mbalimbali. Ukiachana na masumbwi ambako anafanya vizuri sana, kwenye upande wa maigizo pia mimi nimemshuhudia akifanya vizuri, na clip yake kubwa ambayo iliweza kutrend na kuonyesha uwezo wake na watu wengi sana tukawa tumemfahamu ni wakati ule wa zoezi la sensa. Yeye pia akawa ameigiza kama wakala ambaye alikuwa anakusanya data kwenye kaya mbalimbali. Tukawa tumeshuhudia uwezo wake mkubwa sana kwenye hili. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nampongeza sana kwa kipaji kikubwa ambacho anacho na namna ambavyo anathubutu kuonyesha uhalisia na uwezo wake kwenye maeneo mbalimbali. Ni mtu ambaye anashiriki katika vitu vingi sana. Ukiachana na boxing ambako anafanya vizuri, lakini kwenye sekta ya sanaa, kwenye mambo mengine sasa kwenye maigizo na muziki, mimi kwangu sina doubt. Kwenye hii clip ameonyesha uwezo mkubwa sana kwamba ana uwezo wa kufanya kitu chochote kile kwenye tasnia ya maigizo. Twaha Kiduku mpaka hivi sasa ni bondia ambaye ana nyota 2.5 kupitia division ya Super Middle, lakini pia kidunia yuko nafasi ya 80 kati ya mabondia 1431. Kwa nchi ya Tanzania anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 27. Amepanda ulingoni katika mapambano 30 mpaka hivi sasa, ameshinda mapambano 21, amepoteza 8 na ametoa sare pambano moja. Huyu ndio Twaha Kiduku, ana umri wa miaka 31, mzaliwa wa Morogoro na ni anafanya shughuli zake pale Morogoro. Mara ya mwisho kupanda ulingoni ilikuwa mwaka jana, mwaka 2022, ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 11, alipanda ulingoni dhidi ya Victor Hogg Ena, pambano ambalo lilifanyika uwanja wa Jamhuri pale Morogoro. Pambano hili lilikuwa linagombaniwa mkanda wa WBF. Hatimaye aliweza kutetea taji lake kwa ushindi wa point kwenye pambano ambalo lilikuwa raundi 10. Kabla ya kupanda ulingoni tarehe 25 mwezi wa 11, mwezi wa 9 tarehe 24 alipanda ulingoni dhidi ya bondia Abdul Hareid, pambano ambalo lilifanyika na Ngwanda Sijaona pale Mtwara, na tuliweza kushuhudia akipata nafasi ya kutoa mkanda wa UBO, pambano ambalo pia alishinda kwa point kwenye pambano lilikuwa raundi 10. 2022 pambano lake lingine ambalo alipata nafasi lilikuwa dhidi ya Alex Kabangu, pambano ambalo lilipigwa mwezi wa 3 tarehe 26 pale Tanzanite Hall Morogoro, na pambano hili aliweza kushinda taji la UBO kwa ushindi wa point, pambano ambalo lilikwenda raundi 8. Kwa hiyo Twaha Kiduku ni bondia ambaye anafanya vizuri. Hata tukiangalia katika mapambano yake ya mwisho mwaka 2021 alipata nafasi ya kupanda ulingoni katika mapambano 4, na mapambano yote kati ya hayo aliweza kushinda mawili na kupoteza mapambano mawili, na kubwa zaidi ni lile ambalo lilipigwa Ubungo Plaza Dar es Salaam, pambano ambalo alipanda ulingoni dhidi ya bondia Abdalla Paz wa Paz almaarufu kama Dullah Mbabe, na pambano hili pia aliweza kushinda kwa point, pambano ambalo lilipigwa raundi 10. Hatimaye alibuka na ushindi wa point za majaji. Kwa hiyo Twaha Kiduku, mimi kwa upande wangu sina doubt naye kwenye mambo ya vipaji, yuko vizuri kila sekta, mimi namkubali sana na tumeweza kushuhudia uwezo mkubwa sana ambao anaonyesha katika maeneo mbalimbali. Watu wengi sana kupitia hii clip ambayo ameweza kuiachia leo kuhusiana na talent yake ya kuingiza sauti au kuigiza kwenye mambo ya tamthilia zile za mahaba, watu wengi wamempongeza sana kupitia comment mbalimbali ambazo wameweza kumtia moyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mmoja anasema kwamba uko romantic kabisa, mkeo ana raha sana, lakini Twaha una vituko wewe. Sawa kaka, akawa ameweza kuandika ujumbe huu. Mwingine pia akasema nilijua tu kitakachofuata, maana Twaha akili zako anazifahamu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafurahisha kwa kweli. Hata ukiangalia kwenye peji yake ana vitu vingi sana vya kuweza kufanya ukamfurahia Twaha Kiduku. Kwa hiyo wengi wakawa wamempongeza kwenye hiki ambacho amekifanya, na anaonesha ni mtu ambaye yuko engo mbalimbali. Usifanye kazi moja tu, jaribu kuonekana na maeneo mengine. Kama kuna fursa zingine zinajitokeza, basi inakuwa halali yako wewe pia kupambania mkate kwa upande wa pili. Kwenye hiki ambacho amekifanya, watu wengi sana wameweza kuvutiwa nacho na wameweza kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya. Je, kupitia clip hii ambayo ameonyesha uwezo wake kwenye upande wa maigizo, kwa upande wako wewe anaweza au kazi hiyo au achia kina Like Ghost yeye aendelee kupambana na masumbwi? Dondosha comment yako hapo chini. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster.
And now, your referee, Howard Foster.